Ni siku ya Jumatano ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani asubuhi ya leo? Ninaamini ya kwamba hali yako ni nzuri tu. Na kama umeamka ukiwa unapitia changamoto za aina mbalimbali, endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu kwamba atatenda. Kwamba hauna amani, atakubariki na amani. Kwamba umekosa hiki na kile, ataweza na kukubariki nacho. Kwamba mwili wako kuna shida mahali, unaumwa, uko katika ile hospitali, haijalishi umekaa kwa muda unatoshanaje. Kwa muda haujalishi mbele za Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba ni leo anakutendea, kweli atakutendea. Hivyo basi haijalishi unapitia yapi. Kile ambacho huwa kinajali kabisa ni imani yako umeiweka wapi? Bado unamtumainia Mwenyezi Mungu. Ninakusihi tu ili ukaweze na kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna nini, Mwenyezi Mungu yupo, ni kwa sababu yako. Ni asubuhi njema ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kuendelea kutuongezea matumaini katika maisha yetu wakati ambapo tunaishi katika uso wa dunia. Na yoyote ni kupitia kwa neno la Mwenyezi Mungu ambalo mtumishi yuko tayari kutubariki nalo, na ninaamini ya kwamba litaweza na kuendelea na kutuongezea matumaini. Pastor ni Pst.Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya, na hakika atatubariki. Si ukaribie tu ili tubarikiwe pamoja.
Karibu tena katika neno la Mungu, na ningependa nikusalimie habari ya asubuhi mtazamaji wangu. Tutaendelea kulipata neno la Mungu kutoka hiki kitabu cha Wafalme wa Pili sura hiyo ya 4, tutasoma mstari huo wa 18 tufike wa 24. Na ningependa tuombe ni kwa ajili ya hili neno ili liweze kutusaidia. Mwenyezi Mungu, Mungu tumaini letu, tunajiweka mikononi mwako, tukikuinua, tukikuhimidi, kwa maana wewe unastahili. Tunatubu mbele zako kwa maana dhambi tu inaweza tusuia usinene nasi. Tusamee dhambi zetu. Asubuhi njema na siku njema tunajiweka mikononi mwako, ili Mungu unene nasi kupitia neno ambalo liko mbele yetu. Ninaomba unitumie kama chombo ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye ananisikiliza. Baraka zako kupitia hili neno sikaweze kufikia kila mmoja ambaye analisikia hili neno. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema katika hiki kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 18 kufikia ule wa 24. Biblia inasema, hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake. Naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri. Kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamuita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Mtazamaji wangu, hapa tunaona jambo ambalo linaendelea na linaendelea katikati ya mtoto na mama. Na hili neno jambo ambalo linaendelea halina furaha hata kidogo. Maana mama alipoambiwa ya kwamba atamzaa mtoto, kuna jambo alimwambia mtu wa Mungu, alimwambia asimdanganye. Isipokuwa alikuwa na tumaini ya kwamba Mungu anaweza fanya kila jambo. Lakini katika hali yake mume wake alikuwa mzee. Na alipoambiwa ya kwamba atampata mtoto, ili jambo lilionekana kwake ya kwamba aliwezekani. Lakini akabarikiwa na mtoto, na mtoto akafikia mahali ambapo tumesoma, akagonjeka, akaumwa na kichwa. Na Biblia inasema ilipokuwa ikifika dhuhuri, mtoto akakufa. Mtoto yule alipokufa, kuna jambo ambalo tunafundishwa katikati ya huyu mwanamke na Elisha, muujiza wa kumpata mtoto. Mtoto wakati umefikia amekufa, mama kuna jambo ambalo ako nalo ndani yake, na tunaona hilo jambo Yesu hutupatia, na hili jambo ni tumaini. Isipokuwa mtoto ameaga, mtoto amekufa, mwanamke amechukua hatua ingine, nayo hatua ni ya tumaini. Na Biblia imesema akachukua yule mtoto na akampanda juu mahali ambapo walimtengenezea mtu wa Mungu nyumba ya kupumzika. Biblia inasema akamlaza pale kwa kile kitanda cha mtu wa Mungu. Na hilo ni jambo ambalo linatuonyesha hatua ya kipekee ya tumaini. Jambo la pili, mwanamke huyu Mshunami, baada ya kumweka mtoto pale, amemfungia pale na akatoka. Na alipotoka aliongea na mume wake, akamwambia amsaidie, amtumie mmoja wa watumishi ili aweze kuambatana naye waende kwa mtu wa Mungu. Biblia imetuambia ya kwamba mumewe alimuuliza maswali, mbona uende wakati huu? Lakini akamwambia si neno, nitumie tu mtumishi. Hili neno linatufundisha ya kwamba huyu mwanamke alijua kutenda mambo yake kwa ustadi mkuu sana, na alikuwa amejitolea kuandamana na mtu wa Mungu ili kupata suluhu ya shida ambayo imemjia. Sijui kwa akili yake ninaona alijua kama vile ulivyoniambia nitapata mimba na nikapata, na huyu mtoto ambaye nilimzaa amekufa, mimi mwenyewe utakuja urudishe mahali ulitoa, ama labda umsaidie kufufuka. Alikuwa na tumaini ya kwamba mtu wa Mungu atamfufua mtoto wake. Biblia imetuambia ya kwamba alipopatiwa yule mtumishi, alimwambia atangulie mbele yake na aende upesi, asiende polepole, aende kwa mwendo wa kasi, maana jambo ambalo alikuwa nalo alikuwa anataka alifikishie mtu wa Mungu kabla ya watu kuelewa kama kuna chochote ambacho kinaendelea. Mtazamaji wangu, tumaini letu wakati mwingine linatiwa wasiwasi. Tumaini letu shetani anachukua nafasi kwa ajili ya mazingira ambayo tunayakaa. Ninaona kama huyu mama angemwambia mumewe chenye kimefanyika, kila jambo lingeharibika. Lakini kwa sababu ya kuiweka kuwa siri na kujua ya kwamba kuna mahali nitaenda na nitasaidika, alienda kwa tumaini na akaweka lile jambo kuwa siri, akaavoid mazingira ambayo ni ya kutia ile hali yake na chenye anataka na tumaini lake kulitia wasiwasi. Na hapa tunaona ya kwamba, mtazamaji wangu, Biblia inataka kutufundisha sisi kama Wakristo, kama watu ambao tunamtegemea Mungu, ni vizuri tujue ya kwamba kuwa na imani ndani ya Mungu ni jambo la maana sana. Maana huyu mwanamke alijua, mimi kwa imani najua tu nikifika kwa mtu wa Mungu nitasaidika. Hakuona msaada kwa bwana wake, hakuona msaada kwa wale ambao walikuwa pale, hakuona msaada katika kupiga nduru. Alijikaza sana kiasi ya kwamba amufikie mtu wa Mungu. Na tunaona ya kwamba Kuiweka kifo cha mtoto wake kuwa siri ni kama vile nimesema, kilizuia yeye mwenyewe kuzuiliwa kufikia matakwa ya moyo wake, kufikiwa tumaini alilo nalo ya kwamba mtumishi wa Mungu ama mtu wa Mungu atamfufua yule mtoto. Mtazamaji wangu, sijui unapitia nini wakati huu. Mimi sijui una experience nini. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa hauelewi chenye kinaendelea ndani yako, lakini ni vizuri sana ujue ya kwamba kupitia tumaini ndani ya Yesu sisi tunapata amani. Sisi tunapata amani. Na ni maombi yangu ya kwamba haijalishi ni jambo la aina gani ambalo saa hii linakusumbua ama lina uchungu, linakutia hali ya kutokuwa vile ambavyo ungependa ukae, ni vizuri ujue kuiweka imani yako na tumaini lako kwake Mungu kupitia muujiza huu na jambo ambalo linaendelea, muujiza wa mtoto kupatikana. Baada ya mtoto kufa, tunaona mama akidhihirisha tumaini lake ndani ya Mungu ambaye ni wa Elisha. Sikwambii uweke tumaini lako kwa mtu mwingine, ila tu kwa Yesu Kristo. Hilo jambo ambalo unalipitia ni vizuri ukumbali, maana unalipitia peke yako. Uchungu mama aliusikia na akapata tumaini. Hata mtoto alipoletwa, baba aliona mtoto atapata suluhu kwa mama, lakini mama alipofikia mahali ya kwamba mtoto amekufa, akajua mimi nitapata suluhisho ya mtoto wangu kwa mtu wa Mungu. Ni vizuri mtazamaji wangu tujikaze sana katika hali ya kumtumaini Mungu kila siku, kila wakati, kila mara, kwa jambo lolote lile, na hasa mambo ambayo yanatia uchungu mioyo yetu. Tuelekeze tumaini letu kwa Mungu, naye atatusaidia, atatutia nguvu na ataonekana kwetu. Barikiwa sana mtazamaji wangu, na uwe na siku njema. Tuombe. E Mungu wetu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umelileta kwetu kwa njia ambayo sisi wenyewe tunaweza kulielewa, na tunakuomba lipate nafasi ndani yetu. Tusindishie tumaini ndani yako, kwa maana kupitia Yesu Kristo tunaona ya kwamba sisi tunatumaini. Yesu Kristo ambaye ni suluhisho katika maisha yetu, na yeye tu ni suluhisho ambalo tumebaki nalo, kwa maana mambo yanaweza badilika. Watu ambao tuko na wao wanaweza kuwa hawajali, lakini tunakushukuru ni kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo. Tunakuomba utusindishie tumaini hili ndani yake, ili tusindi kujengeka katika maisha yetu ya kila siku. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Miujiza ya Elisha inatufundisha tuwe na imani, tuwe na tumaini. Mwanamke ni huyu. Elisha aliweza na kumwombea, akaweza na kupata mtoto kwa ule wakati ambao aliweza na kumwambia. Mtoto ni huyu, ameendelea tu na kukua. Inafika wakati mtoto anasema kwamba kichwa, ninaumwa na kichwa. Na wakati tumeweza na kuona ya kwamba alikimbia kwa babake, wakati ambapo walikuwa kwa wale ambao wanavuna wavunao. Babake anaona ya kwamba kweli mtoto anaumwa, anamwambia kwamba aende kwa mamake. Mamake akaenda, yani akakamata yule mtoto, wakakaa mpaka adhuhuri. Inafika mwisho wa mtoto, mtoto anaaga. Mamake anachukua hatua, anaenda katika kile chumba walichokuwa wamejengea yule mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Elisha. Anamlaza pale, anachukua hatua tena ya imani. Amemfungia pale, anaambia mtumishi wake, punda waendee yule mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Wakafika kwa Elijah, not Elijah, Elisha. Elisha ni huyu anamuonyesha upendo mwingi, anaambia Gehazi, yule mwanamke Mshunami ni huyo, kimbia, kimbia ukaweze na kumkaribisha. Akaenda akaongea naye, akamuuliza ni kwema?
Mtoto ako vipi? Babake yuko vipi? Mwanamke anakuja anafika kwa Elisha, anamuelezea, mimi niliulizia mambo na mtoto, mbona sikukwambia usinidanganye? Anamwambia, anamuulizia kuna nini, anamuelezea. Elisha ni huyu, anachukua fimbo, anatuma Gehazi. Lakini mwanamke anamwambia hapana, sikuache nyuma, twende. Wakafuata Gehazi, lakini Gehazi anapatana na wote tena anamwambia ya kwamba nimewekelea ile fimbo lakini mtoto hajaamka. Miujiza ya Elisha. Ni kweli vile mwanamke aliweza na kuamini ya kwamba mtumishi yule tu aliweza na kuniombea muujiza nikapata muujiza wa mtoto, ataweza na kuamsha huyu mtoto, ataweza na kumfanya awe hai tena. Hayo yote yakaweza na kufanyika kwa sababu ya imani, tumaini. Je, wewe unaamini kama huyu mwanamke? Imani yako imefikia wapi? Huwa unaomba ukiwa unaamini ama yani uko tu hivi hivi, uko katika njia panda? Mungu mmoja uko katika kuamini tu Mwenyezi Mungu, Mungu mwingine unaamini ya dunia. Unaamini kwamba kuna mtu hapo kando anaweza na kukusaidia? Hakuna. Amini tu Mwenyezi Mungu. Kile ambacho aliweza na kukupia akakubariki nacho, amini kwamba huyo tu, hata mambo yaende namna gani, hata kama ni katika mwili wako, hata kama ni katika hiyo familia yako, ilikuwa na upendo umefika mahali umepotea, ilikuwa na uaminifu imefika mahali wa uaminifu umepotea, ni Mwenyezi Mungu tu anaweza na kurejesha kila kitu, anaweza na kurestore kila kitu, kile ambacho ulikuwa nacho na kikaweza na kupotea. Amini huyo tu na ataweza na kukutendea. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akaweza na kuyajibu maombi yako, nawe imani yako iendelee na kukua siku baada ya nyingine. Shalom.